Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumjua yeye ina hasara. Amen. Mstari ule unaofuata,
Wafilipi mlango ni wa 3 mstari ni wa 9. Biblia inasema, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Mstari wa 12, wa 10, sorry.
Nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananisha na kufa kwake,
Sikiza huu mstari wa 10 tena. Tena rudia.
ili nimjue yeye
Ili nimjue yeye
na
na uweza
wa kufufuka kwake
wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake, nikifananisha na kufa kwake.
ukifananishwa na kufa kwake. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na kushiriki mateso yake. Ndio sababu Jemima unaamka asubuhi unakuta ya kwamba kuna mateso. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema asemi kumjua yeye peke yake, pia kumjua Kristo na mateso yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo niliposema hapa, kuna nyimbo ambazo huwa tunaimba kule nje kwa mikutano ya kiinjili. Njoni muonje Yesu ni mwema. Kuna nyimbo kama hizo huwa tunaimba kule nje, nyimbo nyingi za kuwavutia watu waje waokoke, wampende Yesu. Yesu ni asali. Tunakuwa na injili kule, Yesu ni asali, Yesu ni mpendwa, Yesu ana. Wacha nikuambie watu wa Mungu, baada ya kuingia ndani ya nyumba ya Mungu, sasa kuna kule ambapo Biblia inasema kwamba na kuwafundisha yote niliyowaamuru nyinyi. Ndiyo hiyo mateso, ndio hiyo kupigwa ama kucharaswa kofi pale kwa plot na unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile kutukana tu pale kwa plot na unanyamaza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kule kujizuilia usije ukavunja wanaokutazamia, mioyo yao ikavunjika. Elewa, hata kama kuna watu ambao hawajaokoka, hata kama mahali ambapo unakaa kuna watu ambao hawajamjua Yesu Kristo, by the way, wacha nikujulishe, huwa wanakutazamia ili siku ile watakapotamani kuokoka wakuite wewe waombee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanakutazamia. Hujawahi ingia, umeandikwa kwenye kampuni fulani, kitu kinaulizwa, wanakutazamia wewe uweze kujibu. Haleluya. Ndio sababu Biblia inamwambia Timotheo, Timotheo, jitahidi kujionyesha mahali unafanya kazi, jionyeshe ya kwamba wewe ni mwaminifu, ili wale wote ambao wanakutazamia waweze kuwa na tegemeo kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unapitia ni kizito, but jionyesha ni kana kwamba hupitii. Nigetha wake ngoro cia andũ arĩa mara. Ndio sababu uweze kuangalia, kuna roho za watu ambazo zinakuangalia na zinakutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje nikisimama hapa nikianza kuimba tuimbo tule twa kujitia nguvu, nikijipatia nguvu na tuimbo hapa, yaani nimevunjika moyo naimba tuimbo. Tuimbo gani huwa mnaimba wakati mmevunjika moyo? Mmoja inue mkono. Kuna tuimbo mnaimbanga pale. Wamama kwanza inueni mikono.
Ukienda kuosha tu vyombo pale usikie mtu amekuongelesha vibaya, kuna kaimbo unaekeleanga juu. Ni kaimbo gani kanakujanga kwa kichwa yako hebu? Mtu tu ainue mikono, kaimbo kakujitia nguvu. Yeah? Hiyo sasa ni wakati ambapo kimeumana pale kwa kazi, ma friends wako mmekuinukia. Yesu ni kwendete nigurira hariwe. Kuna ingine hata unatamani kuondoka hii dunia, unaimba ati niguka tuikaranagie. Yaani unaambia Mungu sijui tutaenda tuishingi na wewe kule juu mbinguni. Kuna ingine nini gani ingine? Kuna nyimbo huwa mnaimba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, kama mchungaji wenu, hata kama ninapitia kwa guruneti na ninapitia maporomoko, hakuna siku inafaa nionyeshe sura ya kuvunjika moyo. Ili wewe ambaye unayenitazamia bado uone kwamba kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Paulo alipokuwa anasafiri Uingiriki kwenda kusimama mbele ya Kaisaria, na meli yao ikaanza kuleta mtaruko na ikaanza kuwa na michafuko, Paulo alisema hakuna hata mmoja atakayeangamia, ila katika moyo wake alikuwa anajua anything can happen, but aliambia waliokuwa na wao hakuna hata mmoja atakayeangamia. Geukia mwenzako mwambie kuwa mtu wa kutia wengine moyo, si kuwavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kuambia wengine hapa tutashinda, si kwamba tutashindwa. Haleluya. Paulo niamenyaga, alikuwa anajua hii merikebu inaweza kukosa kufika Uingiriki, lakini kwa sababu ya maneno ya Mungu iliyokuwa ndani yake, akajua Mungu alikuwa amemwambia utafika kwa Kaisari na utasimama mbele ya Kaisari. Hata meli ama hii merikebu ilipopatwa na shida na mchafuko wa bahari, Paulo alikuwa na nafasi ya kuambia wenziwe, msipige mayowe, tutasafiri salama. Maana wengi walikuwa wanajua Paulo ni mtumishi wa Mungu. Hebu niambieni, kama mvae kiatu cha Paulo na yeye pia aanze kusema oi oi kama hao wengine, ingelikuwaje? Wangelisema hivi, angekoro mundu uyu wa Ngai, kama huyu mtu wa Mungu ambaye tumemuona akitenda miujiza mingi, hapa ameanza kupiga mayowe, tutikire moyo, tumekwisha. Lakini Paulo alikuwa ameamua kufa kimwanaume. Mwambie mwenzako katika wokovu ni kufa kimwanaume. Kufa kimwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafunga, unaomba, hakuna kitu kinatendeka. Unaombewa na mchungaji, hakuna kitu kinatendeka. Unaombewa na mitume, hakuna kitu kinatendeka. Unaombewa na maaskofu, hakuna kitu kinatendeka. Unamwagiwa mafuta dramu nzima, hakuna kitu kinatendeka. Unatumbukizwa kwa mafuta, hakuna kitu kinatendeka. Lakini unasimama wima unasema hata hivyo Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu ni Bwana. Umeombewa na maaskofu wote wa Kenya, ukaenda India, ukaombea na wa India, ukaombea wa Tanzania wakakuombea wakamaliza, ukaenda kwa Kakende akakuombea akamaliza, ukaenda wapi akakuombea akakumaliza, lakini unasimama unasema hata hivyo Yesu ni Bwana. Ni sababu Paulo anamwambia Timotheo, shiriki. Shiriki. Wacha niwaambie mtu huyu habari zake. Paul alifufua. In fact akiwa anahubiri mahali kwa ghorofa juu, masaa ikaenda sana ya saa 8 ya usiku, kuna kijana mmoja alitoka katika ghorofa, alikuwa amekaa kwa dirisha, usingizi ukamweza, akaanguka chini, watu wakapiga mayowe.
Paulo akajijaza. Mwambie mwenzako wokovu ni wa kujijaza. Mpendwa, hata ukipata mtu anarushwa mateke hivi ni kwenda anaenda, na watu wakuambie dada, kuja tuombee, kuja uombee huyu, dukare, wekea mikono, maana you never know, Mungu alikuwa anataka wewe muombee arudi hai. Paulo akajijaza, akateremka kule chini na akamuombea kijana na akamwacha pale, akarudi juu ya ghorofa na akaendelea na Injili. Biblia inasema kwamba hatimaye yule kijana akafufuka, akawapata kwenye ghorofa. Watu wakauona utukufu wa Mungu, wakamshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu ya kitendo kimoja cha shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo huyo jamaa ambaye aliyeshuka pande za chini akamuombea kijana na akafufuka, ndiye the same same person anamwambia Timotheo, shiriki taabu, ambaye alikuwa na uwezo wa kuondoa taabu, but alipita through those difficulties. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie tricky sana, hata ukipitia shida sio urogi, sio uchawi. Kuna mambo mengine yamewekwa uyapitie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anamwambia Timotheo, shiriki hii taabu. Hebu huo mstari wa I think turudi kwa kitabu cha kwanza kile cha Second Timothy chapter number 2 and verse 4. Number 3 kinasema shiriki taabu pamoja nami. Nami nawaambia watu wa Mungu, shirikini taabu zilizo kuja na huo wokovu. Ndio sababu anawaambia watu, wacheni sarakasi na kusikiza mahubiri ya kisarakasi, maana wokovu una kazi nyingi ya kufanyia. Ili usimame wima katika wokovu, unahitaji ukule kitabu cha Biblia kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Second Timothy chapter number 2 verse 4.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 4, Biblia inasema hakuna apiganaye vita
Hakuna apiganaye vita
ajitiaye katika shughuli
ajitiaye katika shughuli za dunia.
za dunia.
Hakuna apiganaye vita. Wewe ambaye unayetaka kumtumikia Mungu, hauwezi ukapigana vita hii kisha ujitie kwenye shughuli za dunia ukafaulu. Wewe hata iwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna apiganaye vita akajitia kwenye shughuli za ulimwengu huu. Part B.
Ili ampendeze yeye aliyemwandika kazi.
Ili ampendeze yeye aliyemwandika kazi. Hakuna askari yeyote ambaye huenda vitani akiwa na mawazo mengine ya dunia hii.
Umeweka bado hapo mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote aendaye vitani akiwa na mawazo mengine anaweza akashinda. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hii safari ya mbinguni ni kuitwa, tumeitwa. And that's the Bible say, work out for your own what? Salvation. Wachungaji sisi tumeitwa kuwanyorosha na kuwatia nguvu, lakini wokovu wenyewe ufanyie kazi. Wakati unaimba hapa ni wokovu wako unafanyia kazi. Hakuna faida mimi napata. Wacha niwaambie. Geukia mwenzako mwambie chochote unachofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu si faida ya mtu mwingine, ni yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Asimama kivyake, anamwandaa Timotheo asimame kivyake, anamwandaa Tito asimame kivyake. Ninakuandaa katika maisha ya wokovu. Simama alone. Simama alone. The day is coming. Siku zinakuja za hatari sana ambazo hizi makanisa mtakuwa nazo, ambazo hizi Biblia mtakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Be strong in the Lord. So Paulo anaposema kwamba ili nimjue yeye pamoja na uweza wa kufufuka kwake na mateso ya Yesu Kristo aliyeteswa akafikishwa msalabani, akatemewa mate, akavikwa taji ya miiba, akapigwa mijeledi 40 kasoro moja, akabebeshwa msalaba. Ila pamoja na hayo Yesu hakutuonyesha kufa moyo. Ndukanareke maundu maria ũrahĩtũkĩra moro ya andũ arĩa angĩ ngoro. Usiwahi achilia kile ambacho unapitia kiwavunje wengine moyo. Pamoja na hiyo, watie wenzio moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imefika mahali Yesu anawaambia mitume na wanafunzi wake, kaeni hapa niende nikaombe. Kuna maombi aliomba akasema hivi, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniondokee. Kilikuwa kichungu. Mbona hakuenda na wanafunzi? Alienda peke yake, maana alijua akaomba pamoja na wanafunzi, wala wanafunzi watavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, hata kama maombi mengine ambayo unataka kuomba ni ya kutubu, kuna madhambi ambayo unajua umetenda mbele za Mungu, usikuja kutubia hapa mbele watu wakiwa wanasikia, watavunjika moyo. Na vile wanakuonanga ukiongoza sifa, na vile wanakuonanga ukiongoza nyimbo, alafu wasikie, Baba, kwa jina la Yesu Kristo na tubu hiyo dhambi ya kukula kama nguruwe. Watu wanasema gai. Geuke mwenzako mwambie, dhambi zingine tubia kwa nyumba, mahali pako peke yako. Hapa leta sifa na utukufu wa Mungu. Mehia na maundu maku, wewe tubia huko kwa nyumba na msikilizane na Mungu huko kwa nyumba. Hapo unaweza kuja kutubu mambo mengine, hata unapoambia Yesu anaweza, wanaona ile dhambi ulikuwa unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani njohera mehia, ndĩramũthire ngundi nĩtekwenda. Watu wanajua kumbe kuna mahali mlipigana vita, kuna mahali ulipita na kichwa ya mtu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa naja, endelee na maombi. Akapanda mahali akaomba maombi haya: Ee Mungu Baba, kama inawezekana niondolee kikombe hiki, lakini sio vile mimi ninavyotaka, bali wewe unavyotaka. Geukia mwenzako mwambie kuna mambo ambayo Mungu anataka uyapitie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu, mapenzi yake ilitendeka, ya Yesu ikadidimia, ya Mungu ikatendeka. Aliwacha exactly hicho kikombe akinywe yeye mwenyewe, lakini maombi aliyoomba alikuwa peke yake. Hivyo watu wa Mungu, shida zako na mateso yako na mambo yote unayopitia, kuna mambo ambayo Mungu anaweza ruhusu tu, usiachilie Wenzio wavunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. I thank God for my sister ambaye alipasi. Mwana wa maitu hata alipojua ya kwamba ni kansa, alitutia moyo mpaka dakika ya mwisho. Hakuacha kabisa. Angĩkorwo he mũndũ wakuire, kama kuna mtu aliyetuacha nikiwa nimejaa imani, in fact ni huyo dada yangu. Alituacha katika hali ya kututia moyo. Aturaugaga no ngacokera, nitaishi kurudi kwa madhabahu, maana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi kututia moyo. Haleluya. Umeitwa ukawatie wengine walio nyuma yako moyo. Nona ciana icio ciaku ona rĩrĩa ũgereire maritũ, hata wakati ambapo unajua irima rĩrĩ ni iriku, hii siwezi, usikubali watoto wako waone. Maana hata hivyo wanasema Jemima ndio mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo nilikuwa nimegonjeka, mdomo ilikuwa inatoka damu peke yake, mdomo inatoka damu peke yake. Na asubuhi nimejaribu kuamka, asubuhi najaribu kuamka hivi, nasikia kabisa siwezi kuamka, miguu iko hivi. Nikiuliza mama, kuna pesa yeyote ambayo inaweza nunua dawa? Na hao watoto walikuwa shule, huyo alikuwa ndiye ameingia sijui class 2. Akiniambia hakuna kitu, miguu inapata nguvu, naenda kutoka, natoka kwenda kutafuta. Ili hawa watoto wasije nikawaonyesha anything kwamba baba yao ameshindwa, maana hawana mtu mwingine wa kumwangalia, ni baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wamekuja kujua kwamba kuna mambo nilikuwa napitia zamani wakiwa watu wazima. Niliwaficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaficha. Hata kijana wangu alipofika standard 7 akauliza mama, kwa maana kuna ndugu yangu, nimewaambia hii kitu, kwa maana kuna ndugu yangu alifanikiwa kununua gari, so alikuwa anajua vizuri ukisoma ndio unapata gari. So akauliza mamake, mama, babangu kwamba hakusoma hivi ndio sababu hana gari na ni maskini. Nikafinya mama kidole nikamwambia, mwambie ni kwa sababu sikusoma ndio yeye asome. Maana akimwambia hii ni mambo ya Mungu, anaweza bariki mwenye amesoma na mwenye hajasoma atarelax, atawacha kusoma. Wacha aishi akijua ya kwamba babake kwamba hakusoma, yeye atie bidii aende anunue gari. Olomuthi yake lakini alijua ya kwamba si masomo inaleta gari, ni neema ya Bwana. But nyakati zile sikupenda moyo wake uvunjike, nilipenda moyo wake uwe juu, eti ya kwamba ni masomo inayoleta gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako, mtu wa Mungu, mwambie ndugu ama dada, kama ndiye yako karibu, mwambie usiwahi wacha shida zako ziwavunje wengine moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi wacha tu, mwambie tu ni kwa wakati huu nitakuwa salama. No kahinda gaka ihinda rĩngĩ ngũkorwo ndĩ sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. I thank God for mzee Ojwang, kulingana na maushuhuda ambao huwa napokea hapa. Ni mzee ambaye anaweza ambia daktari, toa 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 hiyo pipe, niende nikapumzike kwa mti. Si kwa sababu ya kitu kingine, anataka kuonyesha Pius ya kwamba ataishi, lakini yeye mwenyewe anajua anything can happen. But anawatia watoto wake nguvu, kwa maana wamemuona kwa hospitali, so anataka kuwaonyesha hakuna kitu kinaweza endelea. Anaambia daktari, nyoa hii kitu, itoanishe, ili hali akijua moyoni mwake hajapona, but Mungu anaingilia kati kwa sababu ya hiyo imani, anaponya mzee, kwa sababu kuna watu ambao wanamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Witikio waku Ile imani ambayo Mungu ameweka ndani yako, zidi kuichochea ili iweze kuinua mioyo ya watu wale wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We ni shahidi, wakati nilikuwa nazungusha ma t-shirt, hata napitia hapo watu wananiambia kwamba we kuna mara yangu ya kwanza kuuza t-shirt kule Gikomba, nilikuwa naenda nachagua. Sasa sikuwa najua t-shirt mzuri na mbaya, ama fupi na ndefu, ama vile huwa zinafanya, kumbe zinanyongangwa, zinavurutwa. Sasa yangu nilienda nayo na mzima mzima namna hiyo. Watu wanajaribu kuvaa, haingii, kanafika hapa. Sasa kuna jamaa mmoja aliniambia hapa, umeamua kujiuzia tumbo cut. Nikasema kai, ni tumbo cut zote, hakuna kitu niliuza, but nashukuru Mungu sikuonyesha watoto wangu kuvunjika moyo. No ndacokire Gikomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudi Gikomba tena. Nikajua mara hii kuna vile huwa zinafanya. So nilikuwa nanunua t-shirt na nyonga na vuta kinakuwa kirefu. Ukitaka kujua mambo ya Gikomba unaendana na watu wa Gikomba. Viatu, wale ambao wanauzanga viatu na nini, siku moja nikajiuliza, hivi sasa mbona watu wa viatu wanapenda kuuza majioni majioni? Watu wa Mungu, Mungu akaniambia kuna kitu kinafanyangwa, kuna dawa huwa inawekwa kwa hiyo viatu, inaangaliwa kama kuna mahali imekuja namna hii, inawekwa dawa ambayo inaitwaje ile dawa ile kanaitwaje? Wewe niambie kanaitwaje kale kadawa kanaitwaje? Ah, wewe hiyo ni siri, hiyo ni siri. Bwana Yesu asifiwe, hiyo ni siri. Hiyo ni siri, usiseme. Haleluya. Ah, lakini wacha tuseme. Ile viatu, kuna viatu ama mmeiona curtains zinauzwa saa moja ikifika ndio zinaanza kuuzwa mia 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 mia. Unashindwa, mbona hizi pasia zisiuzwe mchana? Kumbe pasia zenyewe unaoshanga kanarudiana mahali pamoja hivi, na ilikuwa imevutwa imefika kule, ikioshwa inashikana. Mwambie mwenzako hizo ni siri za Gikomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilipokuwa kwa maombi kwa ofisi, hiyo ndio maneno ambayo Mungu alikuwa ameweka katika moyo wangu. Katika kila hali uipitiayo, jifunze kuvumilia, ili wale ambao wanaokutegemea wasije wakavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, imani yako iwe imara. Simama kinaume, safari ni ndefu. Jipige moyo konde, sema nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, wewe ni kilemavu, haujakomaa kiroho, lakini Yesu bado anakuita. Yesu bado anakupenda. Yes, kuna mambo ya hapa na pale yanakupiga pande zote mbili. Usife moyo, songa mbele, Mungu atakukamilisha. Kuna watu ambao wanakuambia una behave kama mtu ambaye hajaokoka. Si yeye amekuokoa, kuna yule ambaye amekuokoa na anajua siku zako za kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo na usiwavunje moyo watu ambao wanakutazamia. Simama kwa miguu yako.